Kukusanya na kutumia jumla shilingi bilioni 52.6 kwa mchanganuo ufuatao. Mheshimiwa Mwenyekiti, bilioni 45.6 ni kutoka serikali kuu, ambazo hizo mishahara ni bilioni 28.1, matumizi mengineyo ni bilioni 2.2 na miradi ya maendeleo ni bilioni 15.3. Kipengele cha pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mapato ya ndani. Kwa upande wa mapato ya ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakadiria kukusanya na kutumia bilioni 7.0. Kati ya fedha hizo matumizi mengineyo itakuwa bilioni 2.6, mishahara milioni 310 na miradi ya maendeleo ni bilioni 4.0, ambapo Mheshimiwa Mwenyekiti jumla inakuwa bilioni 52.62. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuwa na majukumu mengi ya manispaa, tumeweka vipaumbele vikubwa vitatu ambapo bajeti hii imejikita kwenye vipaumbele hivyo. Cha kwanza ni umalizaji wa miradi ya viporo ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti imeanzishwa na jamii. Cha pili ni kuboresha ukusanyaji wa mapato ya ndani na kuanzisha miradi ya uwekezaji ya kuongeza mapato. Lakini cha tatu ni kuhakikisha mji wetu unakuwa safi.
Mapato haya mnapokwenda kusimamia lazima muonyeshe uadilifu. Uadilifu ndio kitu kikubwa. Mara zote Mheshimiwa Mstahiki, mimi huwa naamini kwamba kanseli yetu hii ina fedha kuliko kanseli zingine, ingawa sijatembea safari mmeniacha tano. Ninaamini kitu kikubwa ni usimamizi tu na uadilifu katika uzalendo. Sasa kila mtu awiwe kwamba kama tunataka kanseli yetu isonge mbele, basi tufanye kazi zetu kwa uadilifu na uzalendo, tukusanye mapato kwa uadilifu mkubwa. Msipofanya hivyo hatuwezi kwenda vizuri.
Hatuwezi kuyafanya majengo yetu yadumu kama hatutakuwa na bajeti za kila mwaka kuhakikisha kwamba tunafanya repair kwenye majengo haya. Nilipokuwa bado mtumishi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, tulikuwa tunapokea budget ya marekebisho au ukarabati, siku hizi mnaita, kila mwaka, kwa sababu kadri mtu anavyochakaa na majengo huwa yanachakaa hivyo hivyo.
Malolo tunayo shule moja tu ya msingi Mawiti ambayo ina watoto wengi kuliko inavyofikiriwa, na vyumba vinane tu, ambayo tayari nguvu za wananchi tulishajenga msingi wa vyumba vitatu, lakini mpaka sasa halmashauri ya manispaa imeisahau shule ya msingi Mawiti. Lakini pia nitamani sana leo ningeona angalau tumetengewa fedha kiasi kwa ajili ya maabara ya zahanati ya kata ya Malolo. Yaani hela hamna na zahanati haisomeki, lakini chumba cha maabara katika zahanati ile ila tulishajenga na chumba kipo kwenye renta. Nakumbuka nilipomalizia kamati ile ya elimu, uchumi na afya, dokta alituahidi kwamba atasimamia maabara ya Ntalikwa pamoja na ya kata ya Malolo.